Shalom, shalom wana wa Mungu. This is Prophet Joshua Boneka. Niko hapa kukuletea ufunuo wa Yesu Kristo kupitia neno lake. Neno la Mungu lililo na pumzi ya Mungu linaweza kufundisha, kuonya, kuongoza na kuadabisha. Karibu tujifunze na kuomba pamoja. Delayed miracle. Kwa Kiswahili muujiza uliocheleweshwa. Mtu mmoja asema muujiza uliocheleweshwa. Sikusikii.
Muujiza uliocheleweshwa.
Sauti yako iwe juu sana.
Muujiza uliocheleweshwa.
Delayed miracles.
Muujiza uliocheleweshwa.
Now, fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo 16. Tutaanza kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza.
Kuanzia mstari wa kwanza. Now, nataka mnisikilize. Ninafahamu watu wote mliomo humu ndani mnampenda Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na in one way or another inawezekana at a point kwenye maisha yako, kama mtu unayemwamini Mungu, kama mtu uliyeokoka, kama mtu unayesali, kama mtu unayeomba, ulishakufika wakati kwenye maisha yako ukajiuliza swali hili hapa. Swali lenyewe linasema hivi: inawezekanaje nimekuwa mwaminifu kwa Bwana? I am faithful to the Lord. Nimekuwa kama kutoa, mimi ni mtoaji. Kama kusali, mimi nasali. Hallelujah.
Amen.
And in that very time ninafanya mambo mengi ambayo at a bigger rate I see haya ninayofanya is the thing ambavyo vinampendeza Mungu. I know myself, ninajijua. Sometimes back ago kwenye maisha yangu kuna sehemu nilifanya makosa, I know for sure, na nilitubu. I repented of that sin. Si mnanielewa? And it comes to a point as if kuna mambo yanakuja kutokea. And then kinacho naongea mwenyewe leo asubuhi. And then what happens ni kwamba unaanza hadi kuhisi au kwamba lile kosa ambalo nililifanya wakati ule ndio ambalo limeinuka, limekuja mbele yangu. You're not here. Maandiko anasema kuna mwanamke mmoja wa Sarepta. Ha? Maandiko anasema Elia alitumwa aende, akasema nina nini? Na mkate nimebaki sijui na unga kidogo tu nile na mtoto wangu tufe. Then the Bible say Elia akamwambia nitengenezee mimi kwanza. Yule mwanamke akamtengenezea. Okay, watch this. Maandiko anasema Elia akaingia kwenye ile nyumba. Maandiko anasema mtoto wa yule mama akafariki. Si unaelewa? Yule mwanamke akaamka, akamfuata Elia, akamwambia, au kwa sababu yako umekuja hapa, Bwana Mungu amezikumbuka dhambi zangu, ndio maana amenirejea. You see, listen to me. One of the people ambaye yuko open na Mungu, anytime nikiwa na conversation naenda kuongea na Mungu. Mimi ni wale watu ambao niko wazi na Mungu 100%. I don't pretend. Si mnanielewa? Kwamba God, sawa. Mbona tunajitahidi kufanya sehemu yetu? Mbona maisha ya utakatifu ninaishi? Eh? Now, in that time utakuja utashangaa. Kuna wazo unaanza kuja, labda kutokana na kile nilichokifanya. Ndio maana basi uovu wangu umekumbukwa kwa ule uovu niliofanya, lakini mbona nimeutubia? Now, I want you to see something. Twende kwenye Mwanzo 16.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza.
Anza mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Okay.
Sarai akamwambia Abramu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abramu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Okay, now listen to me. I want us to analyze this case. Nataka tuangalie hii case. Kwa sababu kinachotokea hapa, kulikuwa kuna kesi ya mtu mmoja anaitwa Abraham. Sasa his case was good.
Kwa sababu gani? Maandiko yanasema Abraham alimsikia Mungu. He heard God. Mungu alimwambia. Ukirudi nyuma, hii ni 16, ukisoma kwa 15 utaona Mungu anamwambia Abraham kwamba nitakupatia uzao kutoka kwa nini? Now Godson, let us speak frankly. Sasa hivi Mungu amekwambia nitakupatia uzao kwenye viuno vyako. Remember this. It has passed almost 10 years. Zaidi ya miaka 10 imeshapita. And remember, aliyesema sio mtu, is not God. Aliyesema is not a man. Is God who told you kwamba nitafanya hivi. Si mnanielewa? And the Bible say hichi ndio kilichokuwa kilio cha Abraham tangu Abraham anatoka nyumbani kwa baba yake. Abraham alikuwa amemuoa Sara. Na Sara alikuwa ni dada yake. I hope you know the story. Sara alikuwa ni dada yake. It's because Sara walikuwa baba mmoja mama tofauti. Kwa ndo maana akasema Sara alikuwa ni dada yangu alipoenda kwa mfalme mmoja alikuwa anaitwa Abimelech. Akasema Sarah is my sister. So he was his sister, it's true. Zamani walikuwa na hiyo permission ya kuoana ndugu. Baba mmoja watoto kwa watoto wanaweza kuoana. Then hamko tayari kunisikiliza leo. You are not ready for me. So what happened? Huyu mtu for all the years
Miaka yote
he has been barren with his wife.
amekuwa hajapata mtoto yeye na mkewe, na amekuwa mwaminifu.
Na he has been faithful. Na tangu anatoka nyumbani kwa baba yake alifanya vile sio kwa sababu aliamua yeye, no. Aliitii sauti ya Mungu. You are not here. Ametoka nyumbani kwa baba yake akaenda njia asiyoijua. Nyinyi hamjaelewa changamoto ya Abraham. You see, it's not easy.
Sio rahisi.
Sometimes following God it's is not easy.
Mara nyingine kumfuata Mungu sio rahisi.
Njoo, come my sister. Abraham, wewe ni Abraham, mimi ni Mungu. Funga macho. Abraham, Mungu anamwambia toka nyumbani kwa babako na katikati ya watu wako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ukisoma hiyo Biblia yako na kuruhusu utafute afu uje unipe ushahidi. Hakuna sehemu ambako Mungu alimwambia uende kaskazini, uende mashariki, uende kusini, nenda mbele, hakuambiwa. Abraham was walking blindly
Abraham alikuwa akitembea kipofu kwa kufunga macho.
bila kuona anakoenda. You are not understanding. He was going on a path
Alikuwa anaelekea katika njia.
ambayo mwenyewe haijui. And that walking, you understand me.
Na katika kutembea kwake
Na katika hiyo safari ambayo Abraham alikuwa anatembea, alichokuwa anatakiwa kutumia kuona sio macho yake. There was another eye
kuna macho mengine.
ambayo Mungu alitaka Abraham aya develop kutumia kuona tofauti na haya yanayoona. What's this? What's this? Ndio nitawaambia kwa nini alikuwa anaitwa baba wa imani. Akaanza kutoka kwa imani akienda asiko kujua, huku akiamini huku ninakoenda Mungu ndo anataka mimi niende. Walking straight to a road. You close your eyes, my dear. Anaenda, alafu maandiko anasema Mungu akasema mimi ndiye niliyokuongoza kutoka kwa nyumba ya babako. But mbona Mungu hakuna sehemu tulipoona ukimwambia you are sleeping. We don't see where you told him that you go this way.
Hatuoni mahali ambapo ulimwambia kwamba elekea njia hii.
But what we saw, and then God is coming and saying, Mungu anakuja anasema mimi niliyekuongoza. But Mungu mbona hukuongea na mimi? Haukuongea na mimi. Haukuniambia ni wapi? Mimi nimetembea tu. Alafu anakuja anasema mimi ndio niliyekuongoza. It's because when a man
Mtu
anapoanza safari ya kutembea na Mungu, you're sleeping. Mtu anapoanza safari ya kutembea na Mungu, jinsi ambavyo Mungu anahusiana naye is different kwa mtu ambaye anakuja kutaka kukutana naye mara moja. Let me go deeper.
lipa.
There are people ambao every time wakienda kwa Mungu huwa wanaenda sio kutaka kuanza kutembea naye.
Kuna watu
Wao wakienda kwa Mungu wanachokitafuta kwa huyo Mungu, wanatafuta wafike pale kitu fulani kifanyike, wapate mkutano na Mungu mara moja pa. Hiki ni kiwango cha juu. Kuna wale ambao wanataka, ai, yani nikisikia uwepo wa Mungu nasikia raha. Anapenda kusikia ule uwepo, lakini hataki kutembea naye. You are not here. You are not here. Let me go deep. Unajua, let me tell you something. Abraham na Musa Abraham na Musa. Nisikilize, it's something. Musa alikuwa anaenda kukutana na uwepo wa Mungu kwenye mlima. Si unanielewa? Si unanielewa? So his encounter was tied to a mountain. Mkutano wake ulifungwa kwenye mlima. So it means what if akienda sehemu ambapo hakuna mlima? It means hatoweza kukutana tena na huyu Mungu. So Moses akasema, this time nahitaji kitu kingine tofauti na mimi kila siku kurudi mlimani. Kwa sababu ninaenda kwenye nchi nyingine ambapo mlima huu utakuwa mbali na nakoenda. So ndo maana akaja akasema kama uwepo wako hauendi, mimi sitatoka hapa. Kumbe there is a possibility now unaweza ukawa unaenda kumuona Mungu sehemu, ukakutana na uwepo ukaondoka. But there is a dimension ambayo ukitaka kutembea na Mungu, ule uwepo unatakiwa uje sasa uanze kutembea na wewe. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Many Christians ambao wamesimama vizuri na Mungu kidogo huwa wana tabia moja ya kukutana na Mungu kwenye mlima.
Wakristo wengi
They only meet God in the mountain.
Wanakutana na Mungu tu mlimani.
Wataenda kanisani, watapokea uwepo wa Mungu, it is done. Huyo hayuko tayari kusafiri na Mungu. Kwa sababu uwepo wa kukutana na Mungu umeishia kanisani, umeishia kanisani, lakini hana safari na Mungu. Unapoanza safari ni kitu kingine. Akasema kama uende pamoja nasi, basi tufanye nini? Usitutoe mahali hapa ili nikiwa nataka kuonana niwe nakuja mlimani. Don't take me from here if I want to come and meet you to the mountain. Safari.
Safari.
Abraham began a journey with God.
Abraham alianza safari na Mungu.
Na katika safari ambayo Abraham alianza kutembea na Mungu, this time Mungu hamsemeshi chochote. Hasemi chochote. Abraham, Mungu unajua mimi ninataka mtoto, lakini Mungu hakuongea naye chochote kuhusiana na hali yake. You are not here. How is it possible? You are coming to God.
Inawezekanaje? Unakuja kwa Mungu.
Unakuja unapiga magoti kwa Mungu. Wewe unaumwa kidonda, Mungu anakwambia uende ukamsaidie fulani. God, are you like serious? Like nikamsaidie fulani, lakini mimi nimekuja hapa, Mungu huoni kwa kanisa naongea na nani humu ndani? Jamaa mnanielewa? How is it? God, unajua ni bora ingekuwa ni sio uhalisia. Unaenda kwa Mungu hivi, unajijua una shida na Mungu anajua, lakini haiongelei. Ni kama umeenda kwa babako. Babako anajua unadaiwa ada. Sio, unaelewa? Na hela anayo. Anafika, mwanangu, nenda kafike pale. Lakini mzee, hauelewi kinachoendelea mzee. Alafu do you know what? Abraham never questioned God.
Abraham hakuwahi kumuuliza maswali.
He never questioned God.
Hakumtilia mashaka Mungu.
What is happening? Nakumbuka hicho kitanzi chake. Hicho kitanzi chake.
Ndio.
Hicho kitanzi chake, hicho kishimo chake. In other words, I say that cave, hilo pango lake ambalo limefichwa hapo. He's expecting a miracle, hana uzao.
Anategemea muujiza.
Anaishia kutunza cousins wake
Binamu zake
na ndugu zake. He is not given. And God does not speak about it.
Lakini yeye hana mtoto. Na Mungu haongelei swala la mtoto kwake.
It's like kuna watu wanakuja wakija kwa prophet. Prophet, nataka unitabiri. Prophet, nitabirie hiki, niambie hichi. Anamwambia Mungu ananiambia anataka uende kwenye uwepo wake. Sasa kuna mtu ananiambia prophet, mimi nimekuambia hiki. Wewe unaniambia Mungu ndiye alichoniambia. Unaanza kujiuliza, how is it? Mbona anachokisema na ninachokitaka mimi haviendani? Unajua nikwambie kitu kimoja?
Ndio.
Mungu anachokitaka na watu, anataka watu wasafiri naye.
Amen.
He wants to move. Unajua Mungu sio wa sehemu moja. God is a God of movement. Mungu ni Mungu anayetembea. Maandiko yanasema Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya uso. He was moving, hovering. The Spirit of God is always a moving spirit.
Roho wa Mungu ni roho ambaye anatembea.
He moves with seasons.
Anatembea na majira.
That is why ulivyokutana naye jana hauwezi ukakutana naye leo. Ukiona ukutana naye jana vile ukakutana naye leo hivi, maana yake huyo unakutana naye sio roho wa Mungu, huyo ni roho nyingine. He's another spirit.
Ni roho nyingine.
Kanisa, mnanisikiliza leo?
Amen.
The Bible is saying, Mungu akamwambia Abraham, I'm going forward.
Biblia inasema
Akamwambia Abraham, mtoe Isaka mwanao kama sadaka ya kuteketeza. Akamchukua Isaka mwanae, akaenda naye mpaka mlimani, akaweka tayari mahali pa kutoa sadaka, akamweka Isaka. Bwana akamwambia, malaika Bwana alitoka, ai, usimtoe huyo, mtoe yule. He's a God of movement. Ndio alisema jana umtoe Isaka, leo amesema usimtoe Isaka, mtoe kondoo yule pale. So wewe ukiishia kuishi Now what you knew yesterday, you will fail in this journey. Hii safari itakushinda kwa sababu inahitaji umsikie Mungu kila siku.
Amen.
Mungu akamwambia twende katika safari. Abraham began.
Amen.
Inua mkono kwa juu, sema Baba katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Roho Mtakatifu sema na mimi.
Roho Mtakatifu sema na mimi.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Sasa wakaanza safari. Walipoanza safari wakiwa wanaenda in their journey, Abraham Mungu aongei naye.
Katika safari yao,
Aongei naye habari ya mtoto. Kumbuka muujiza anaotarajia right now. Akili yake haipo kuliko kule anakotaka kwenda. His heart is tied to what he desires. Moyo wake umefungwa kwenye kile anachokitamani.
Moyo wake.
Ushakutana unamtuma mtu anataka kitu fulani lakini anaenda sio kwa sababu anataka, lakini kwa sababu umemwambia wewe na hana namna, lakini anaenda, moyo wake upo na Mungu aongei naye. And then maandiko anasema yanaenda, ikafika Abraham akafika katika nchi. Remember katika safari hii Mungu hakuongea naye. We don't see.
Hatuoni.
Lakini imani yake Abraham Mungu aliitumia. Let me tell you something. Unapoanza safari yako na Mungu, kutembea katika ulimwengu wa roho, this journey the spirit. Kuna movie moja inaitwa Safari ya Msafiri. Wangapi wamesha kuiona? Mikono juu. Watu wawili tu mmeona. Lini tu kanisani hapa Godson tuwekewa aiangalie? Tutapanga.
Nini tutapanga?
Tutapanga. Nitawapangia mje muangalie Safari ya Msafiri. It's a movie. Hii movie ni story ya mtu mmoja ambaye alichukuliwa na Yesu akaonyeshwa maisha ya mwanadamu yanavyokuwa duniani. Yaani anaishi duniani, lakini mtu wake wa rohoni kuna maisha mengine anayoyaishi katika safari yake. So alionyesha huku duniani anaishi hivi, lakini rohoni maisha yake yanavyokuwa vipi, jinsi mapepo yanavyomfuata rohoni, jinsi ambavyo it's a journey mpaka ambavyo atafanya makosa, you see everything. It is a revelation aliyopewa na Bwana Yesu.
Amen.
Mpaka wakati wa kufa kwake. Akasema mpaka utakuja kuona ule mstari, anasema hapa kuna daraja, akasema akaona kuna maji ambayo akasema nikivuka huku siwezi kurudi tena huku. Hiyo safari, I need you people, you have to see this.
Amen.
Hiyo safari inayoongelewa. When I watched that movie, ndio nilipoelewa safari ya Ibrahim.
Amen.
But nikuulize swali, kwa nini Mungu alikuwa anamcheleweshea Ibrahim muujiza wake? Hebu muulize mwenzako.
Kwa nini Mungu alikuwa anamcheleweshea Ibrahim muujiza wake?
Mgeukie mwingine tena.
Kwa nini Mungu alikuwa anamcheleweshea Ibrahim muujiza wake?
Je, unahisi kuna miujiza, kuna vitu ambavyo unahitaji kutoka kwa Mungu?
Je, unahisi kuna vitu ambavyo unahitaji kutoka kwa Mungu?
Kuna wengine hawataki kuuliza kabisa.
Je, unahisi kuna vitu unavihitaji kutoka kwa Mungu?
Muulize, je, kuna kitu unataka kutoka kwa Mungu?
Je, kuna kitu unataka kutoka kwa Mungu?
Amekupa au hajakupa?
Amekupa au hajakupa?
Ajibuini, amekupa au bado unakisubiria?
Anakisubiria.
Eh?
Anakisubiria.
Kuona sisi tupo kama Abraham.
Amen. Aha.
Nauliza tena hivi, na sisi tupo kama Abraham au sio?
Ndio.
Waliokuwa wameshapata hii ibada haiwahusu.
Aha.
Au nakosea?
Amen.
Ila sisi ambao bado tunasubiria inatuhusu.
Amen.
Sema inanihusu.
Inanihusu.
Sema inanihusu.
Inanihusu.
Now angalia sasa. This is what I want you to understand.
Ndio.
Abraham anaenda. Nisikilize kwa makini. Mungu anamwambia Abraham. Baada ya Abraham kutekana na Lutu, wametembea muda mrefu, Mungu hajaongea na Abraham. Si unaelewa?
Amen.
Wanatengana na Lutu ndo anakuja kuongea. Anamwambia inua kichwa chako, tazama. Anamwambia as far as you can see, kwa umbali utakaoona nimekupa miliki. Like God, are you serious? Miaka yote hiyo.
Aha.
Yo, mbona mnisikilizi nyinyi?
Aha.
Like haujaongea na mimi tangu umeniambia nitoke. Aya, kama una hasira unaweza ukapigana.
Ndio.
Umetoka uendi unakojua. Unafika pale kuna ugomvi umetokea wa kutaka kuuana.
Ndio.
Mmetengana. Jamaa hata aongei chochote, aongei sijui nini, sijui nini, anamwambia tazama mbele yako. Unakoona nimekupa kumiliki. Kwa umbali utaona hivi Mungu sasa namilikije kwa kuona?
Aha.
Anamwambia as far as you can see.
Umbali wa macho utakapoona.
Akumwambia Yoshua ndo aliambia utakapokanyaga nimekupa kumiliki. Abrahamu alimwambia you are not You are missing something.
Aha.
With Joshua he was told, whatever your feet shall step, I have given you to possess.
Yoshua aliambiwa, utakapokanyaga miguu yako nimekupa kumiliki.
But with you, Abraham, whatever you shall see,
Lakini kwako wewe Abraham, chochote umbali wa macho yako utakapoona, umbali wa macho yako utakapoona.
whatever you shall see, kile utakachokiona ndicho nimekupa kumiliki.
Amen. Amen.
Maana yake ni kwamba with you Abraham ni tofauti na Joshua.
Ndio. Kwako wewe Abraham. Ndio.
Joshua itahitaji miguu yake physically ikanyage, kutokana na yeye sio mtu ambaye nataka aone kwa macho ambayo nataka aone.
Afike. Aha.
Wewe Abraham utamiliki kwa imani kwa kile unachokiona. Maana yake ni kwamba huwezi ukamiliki kitu ambacho hujawahi kukiona.
Amen. Amen.
That is why mimi siwezi nikaja nikakuombea uponyaji kabla hujaona uponyaji wako.
Aha.
Because it's not for you.
Kwa sababu sio wa kwako.
You can never get your deliverance before you see it.
Hauwezi ukapokea uponyaji wako kabla haujauona.
You are not here.
Ah.
Na ndio maana nani jana alikuwa ametupa mfano wa Misri? Ukasema ulikuwa unasoma habari ya Farao kwamba akawa kwa nini moyo wake ulikuwa mgumu. Do you know what?
Ndio.
Wakati Mungu anataka wana wa Israeli watolewe Misri, unajua kwa nini aliprolong?
Ali.
Alisababisha ile mara mapigo 10. Yaani kutoka pale kulikuwa kuna kadamnasi kikubwa.
Ndio.
Unajua ni kwa nini? Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli wa macho yao yauone ukombozi kwanza. Asingeanza kuwatoa kabla hawajauona na hawajatamani kutaka kuondoka. You're not here.
Amen.
Ndio maana okay, watch.
Aha.
Watch this, mamangu utakubaliana na mimi. Wakati Musa anaenda kwenye nyumba, anaenda kuonana na wana wa Israeli. Do you know that hawakuamini kwamba yeye kwamba ndo ametumwa? Na wala wakasema hatutaki kwenda, unataka tukafe huko jangwani. Yaani amemtuma tu ile mara ya kwanza, nenda kaongee nao. Walikuwa wameshaanza kukataa. Walimkataa Musa. Mnasoma habari za Musa mnafikiri alikubali. Musa, watu wa Israeli walimkataa. Read your Bible. They rejected him. Hawakumtaka at first. Mungu akamtuma tena. Musa akaenda akasema nitasema wewe ni nani? Akasema mimi ni niko ambaye niko. Asa Mungu niko ambaye niko.
Aha.
You people,
Ah.
mnafikiri kutembea na Mungu ni rahisi? Mimi ni niko Asa niko ambaye niko ndo nini?
Ambaye niko.
Ndio jina langu. Yaani kwamba mimi kutaka niwe Mungu wa maji na kwa maji. I can be whatever you can call me to be. Yaani naweza nikawa kitu kile unachotaka mimi kuniita. Niliwafundisha ile mapigo 10 ilikuwa inamaanisha nini?
Ulituambia
Niliwafundisha. Niliwafundisha vyura walikuwa ni Mungu, walikuwa wanamwabudu Mungu chura.
miungu.
Yule nyoka mafarao, Farao alikuwa na kichwa cha nyoka. Si mnajua masikio yake ni ya nyoka? Amuhudhurii Bible study. Amuhudhurii Bible. Mwambie mwenzako unahudhuria Bible study wewe?
Hudhuria Bible study wewe.
Usikose Jumatano hii.
Usikose Jumatano hii.
Unajua nyoka, mafarao, Egyptians wana nembo yao. Ukiangalia ile nembo utaona huku kuna masikio kama ametoka hivi. Unamfahamu cobra?
Ndio.
Eh? Ukimwangalia cobra anavyoinuka na ndo mafarao is the same. Kwa ndo maana muujiza wa kwanza ambao ulitakiwa kutokea ndio ilibidi, ndio maana Mungu akamwambia Musa nenda na fimbo. Hiyo fimbo utageuza kuwa nyoka. Sasa nikuulize swali. Remember, na Mungu akumwambia kwa nini fimbo itageuza kuwa nyoka?
Aha.
God akumwambia.
Mungu akumwambia.
Kwa kuna watu mpo katikati hapo.
Ndio.
Wanasema Mungu nataka uniambie hivi iweje hivi. My dear, vitu haviendi hivyo. Mwambie mwenzako vitu haviendi hivyo.
Vitu haviendi hivyo.
Mungu nataka uniambie.
Mungu nataka uniambie.
Is you your boy? Mungu ni kijana wako? Kwamba you go like Mungu nataka niambie. Is a king spirit.
Yeye ni mfalme.
Is a king, is a father. The way unavyoenda kuongea na babako, that's the way you need to speak to him. I wish you can understand.
Amen.
I wish you can understand.
Amen.
I wish you can understand.
Amen.
So Mungu ha-address issue ya Abraham tena kwamba hana nini? Hana mtoto, hana uzao. Anamwambia utakapoona. Kwa Mungu anamwambia now, ili wewe uweze kuingia kwenye dimensions za kumiliki vitu katika ulimwengu wa roho, hauhitaji kwanza uviguse. Inatakiwa kwanza uvione ndani yako kwamba hivi vitu ni vya kwangu. Before you step on it, you have to see it first.
Kabla hujakanyaga lazima ukione kwanza.
That is why some of us are very confident in what we see.
Ndio maana wengine tunakuwa na ujasiri na kile tunachokiona, kwa sababu tuna uhakika tutakapokiona tayari ni cha kwetu.
Because we are sure when we have seen it, it is already ours. Chochote kile ambacho umekiona ni cha kwako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ukienda kwenye ardhi, ukaona hii ardhi nitaimiliki, ukaiona, yani ukaona kutoka ndani, sio ukaona jamani ni nzuri. No, you see it inside.
Unaona ndani yako.
Ukasema hii nitaimiliki. Usipoona ndani yako huwezi ukamiliki. Kwa sababu kuona kwetu ndio kunakomiliki. I don't know if you can understand.
Amen.
Mimi nikimwomba mtu Mungu kitu mpaka nione, nisipokiona kile kitu sio cha kwangu. Mama, usipokiona sio cha kwako. Hata useme Baba ninaomba, Baba ninaomba, fanya hivi, niweze kufanya hivi, mpaka ukione. Ndio maana Elisha aliambiwa nini na Elia?
Utakaponiona ninapoondoka.
Akamwambia hivi, akamwambia utakaponiona ninaondoka, basi hicho ulichokiomba kwangu utakipata. Huwezi ukapata kabla hujaona. Mwambie mwenzako, huwezi ukapata kabla hujakiona.
Huwezi ukapata kabla hujakiona.
Huwezi ukapata kabla hujakiona.
Huwezi ukapata kabla hujakiona.
Huwezi ukawa mfanyabiashara mkubwa kabla hujajiona wewe ni mfanyabiashara mkubwa.
Huwezi ukawa mfanyabiashara mkubwa kabla hujajiona.
Huwezi ukawa mtumishi mkubwa kama hujajiona wewe ni mtumishi mkubwa.
Huwezi ukawa mtumishi mkubwa kabla hujajiona.
Huwezi ukawa unafanya deliverance kama hujawahi kujiona unafanya deliverance.
Aha.
You have to begin to see.
Lazima uanze kuona.
Na kuona huko ni kwa imani, by faith. Huwezi kuona, you're not here.
Aha.
You're not here. Na huwezi ukaona unapata mtoto kama hujawahi kujiona wewe umekuwa baba.
Aha.
Ndio maana Abraham akamwambia Mungu, Mungu akamwambia niletee sadaka. Leo mngenisikiliza. Mungu akamwambia Abraham, leta sadaka. Abraham akapeleka sadaka. Nitakuja. Maandiko anasema Abraham, mnasikiliza?
Amen.
Sikiliza hichi. Abraham akaweka sadaka. Akaweka sadaka. Maandiko anasema akakaa mpaka akaanza kusinzia. Mungu haji. Watu wengine wanamwambia msubiri mtumishi dakika 10 ninakuja, nachelewa dakika 30, anasusa. Abraham aliambiwa na Mungu, sio mimi. Mungu alimwambia nitakuja. Abraham akaenda, akakaa. Maandiko anasema mpaka kunguru wakawa wanakuja kutaka kuiba sadaka. Anaamka anawapiga kunguru, anasinzia. Piga kunguru. Mungu haji. Jamaa mpaka akaanza kulala usingizi kabisa. Giza linaingia usiku. Mnisikilize.
Aha.
Giza linaingia, Mungu haji tangu asubuhi.
Aha.
Wewe umekuja dakika 2 umeomba Mungu hajakusemesha. Kuna mtu alikaa tangu asubuhi mpaka giza linaingia na alikuwa hana matumaini tena, na makunguru yanakuja. Unajua makunguru ni nini? The devil is coming to pray with your sacrifice.
Adui anakuja.
Shetani anakuja kucheza na sadaka yako. Wakati unapojitoa kutaka kumsikia Mungu, trust me, shetani lazima aje. Kwa sababu unapotaka kumsikia Mungu, una attract uwepo wa Mungu.
Aha.
Shetani anapenda kukaa kwenye uwepo wa Mungu. I always tell you this.
Amen.
Kanisa ambalo halina uwepo wa Mungu haina haja ya shetani kuwepo. Shetani anakaa sehemu kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu ndo alishazoea kukaa huko. Wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele ya Mungu wao, nao shetani akaenda katikati yao. Because the devil always sits where Jesus sits. Anapenda kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Uwepo, kwa sababu yeye ndo alikuwa anatengeneza ule uwepo ili Mungu aje. Alikuwa ni kerubi ambaye alikuwa sifa zinatoka ndani yake. Sifa zikitoka ndani yake, uwepo unatoka. So when the glory comes out, Mungu ndo anakuja kudwell pale. He's used maisha yake yote tangu ameumbwa alikuwa anakaa hapo. Mtu anayemuomba Mungu sana, mashetani ndo anakuwa anamfuatilia sana. Kwa sababu amebeba uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni kama sumaku, inavuta. Inavuta malaika, inavuta na mapepo. I cannot go deeper. The presence of God, it attracts. Ila ni kwamba hayana nguvu kwenye ule uwepo. Lakini anachofanya yanatafuta mpenyo. Yaani anakuangalia, anasema Mungu, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ndio nimemuona, si umemzungushia wigo. Kumbe unaendaga. Amnisikilize. Kumbe mnaendaga kumfuatilia mtumishi. Kumbe wanakujaga, ndio tunamuona lakini umemzungushia. Kumbe wanakujaga, lini atafungua kamlango tuingie tumtese. They are always coming to hunt you. So when you carry the presence of God, unawavutia jamaa waje. Shetani akamjibu Mungu, anambia nimetoka kuzunguka huko humo na humo na huko.
Humo, huko, huko na humo is a revelation. Are you here, church? Aya, Abraham akasubiri. Maandiko anasema usiku Mungu akaja akamwambia, angalia sasa. Hana mtoto. Anasubiri muujiza wake. God aongee naye, anamwambia leta sadaka. Mungu anakuja. Giza, jamaa ashaanza kusinzia. Asa mimi ni Mungu. Anamwambia okay, sasa wewe umenitolea hii sadaka, hii ardhi watarithi uzao wako. Like God, unaniambia uzao wangu watarithi ardhi hii akati ninavyoongea hivi hata uja. If you go back, maana anasema Mungu akamwambia Abraham. Abraham alipeleka kesi yake kwa Mungu. Anambia Mungu, nanisikiliza. Sema muujiza uliocheleweshwa. Sema muujiza uliocheleweshwa.
Muujiza uliocheleweshwa.
Sema muujiza uliocheleweshwa.
Muujiza uliocheleweshwa.
Abraham akamwambia Mungu, sasa mimi umenipatia ardhi kumiliki. I like Abraham for this case.
Nampenda Abraham kwa sababu hii.
Kwa sababu God, you have given me all this. Umenipatia kumiliki. It's okay. Lakini nina kesi moja. Sasa inamaanisha hii mali Elieza mjakazi wangu ndio atakayeirithi. Mungu akamwambia la hasha. Sema la hasha.
La hasha.
La hasha.
La hasha.
Kutoka kwenye viuno vyako atatoka mtoto. Remember this, anamwambia hichi kitu. Kutoka kwenye nini?
Viuno vyako.
Kwa sababu tayari Abraham na mke wake Sara umri ulikuwa umeshaenda. Aha. Kuna watu wameanza kuona sasa. Age ilikuwa ishaenda. Kwa hiyo imani ya wao kuona tena wakiwa na mtoto imeisha. Mnanisikiliza? That faith.
Ile imani.
Kwa sababu si ili umiliki unatakiwa ufanye nini?
ndio Uone.
Ili umiliki Nauliza tena, ili umiliki Ili umiliki Aya, sasa Abraham hawezi tena kuona kwa sababu age imeshaenda.
unatakiwa uone. inatakiwa uone. inatakiwa uone.
Mazingira yaliyomzunguka haya support tena yeye kuona kitu kama hicho. Si unanielewa?
Amen.
So Mungu anakuja kuongea na Abraham. Anamwambia kutoka kwenye viuno vyako. Now Mungu anataka Abraham macho yake yafunguke, aanze kuona tena.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akafungue macho yako leo.
Kwa jina la Yesu.
Ukaanze kuona tena.
Kwa jina la Yesu.
Sema nikaanze kuona tena.
Nikaanze kuona tena.
Sema nikaanze kuona tena.
Nikaanze kuona tena.
Maandiko anasema imani kuja kwa nini?
Kwa kusikia.
Kusikia nini?
Neno la Mungu.
Kwa hiyo ibidi Kristo amwambie ili imani yake ya kuona ije. Akamwambia kutoka kwenye viuno vyako. Hakumuonyesha hata mtoto atakuwaje. Akamwambia kutoka kwenye viuno vyako. Kutoka kwenye viuno vyako utazaa mtoto. Akamwambia nitajuaje kwamba hichi kitu ni kweli? Na akamwambia niletee sadaka. Kuna watu mnakuwa wagumu kumtolea Mungu. Abraham Mungu alimwambia mletee sadaka. There is a time Mungu anaweza akakwambia, he can command you, give me that seed.
Anaweza akakuamuru toa hiyo sadaka.
God anaweza akakuamuru. Lakini mpaka wewe unataka kutembea naye kwenye baadhi ya njia. Ila kutaka kubaki kawaida, baki. Ila if you want to step in another dimension,
kama unataka kuingia kwenye kiwango kingine,
he will command you, give me.
atakuamuru,
Mungu akamwambia nitolee. Sio Mungu ndo anamwambia Abraham, nitolee. Nitolee sadaka. Kwa sababu nataka nikuingize kwenye covenant. You are not here.
Amen.
Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Katika maisha yako yote ninakushauri, pigana na watu wote ila usipigane na mtu mwenye agano. Hata deliverance tunapofanya kanisani, ma deliverance magumu ni ma deliverance ya watu walio kwenye maagano. Covenants. Ogopa kwenye maisha yako kupigana na mtumishi ambaye ana hata kumsema vibaya au kuanza achana na mambo ya watumishi. Amefanya nini hakuhusu wewe? Unajua ameingia agano gani? Kwa sababu unapogusa agano linalokupiga kupiga na kupiga agano. Ndio maana Mungu aliwaambia kina Miriam, akamwambia, you people, nyinyi kina Miriam naweza nikaongea nanyi Kwa ndoto na kwa maono, lakini sio kwa mtumishi wangu Musa. Naongea naye ana kwa ana. Kuna agano tumewekeana mimi na yeye. So mkimgusa yeye ni kwamba mnaniprovoke mimi.
Aha.
Kwa mambo yanayomhusu yeye nyinyi yaacheni, nitadili nayo mimi. Nyinyi ingilieni. Mtu akapata ukoma. Kuna magonjwa mengine hata tukemee, kumbe kuna watumishi mmewasema vibaya, maagano yamewapiga. Eh? Mnanisikia? Na mara nyingi Mungu anapotaka, anapokulazimisha utoe, anapokuambia give, ujue anataka kuweka agano na wewe. Na ukiona hicho kimetoka, kifanya kwa bidii zako zote, kwa sababu maisha yako yote hilo agano haitokuja kufa katika jina la Yesu. Nasema hilo agano haitokufa.
Amen.
Niliwapatia ushuhuda wa nilikuwa namsikiliza Bishop Gwajima. Alikuwa anatoa ushuhuda wa South Korea. Kwa nini South Korea palitokana kanisa kubwa duniani? Ile la nani? Yonggi Cho. Kanisa ambao watu wanaingia milioni sio na. Yaani watu wakija kanisani. Sio unaelewa?
Amen.
Watu waliokuja wiki hii, wiki ijayo ilibidi hawataki kuja kwa sababu kile ibada wanaingia watu milioni.
Amen.
Kuna watu wanachukua watu milioni. Kwa hiyo inabidi matangazo yatolewe. Jamani tunaomba ambao mmekuja Jumapili hii katikati ya ibada na wiki ijayo msije, mtakuja tena baada ya wiki mbili. Wanaokuja wiki inayofuata, jamani tunaomba baada ya wiki mbili. Kwa mnaenda kanisani kwa rotation mara mbili kwa mwezi.
Aha.
Now what caused that?
Nini kilisababisha hicho?
Kuna mtu mmoja aliingia agano. Mzee mmoja kipindi hicho wa Japan wametoka kwa colonize South Korea. Akatokea tajiri mmoja alikuwa na shida ya jicho. Huyu tajiri alipokuwa na shida ya jicho, jicho alioni. Kulikuwa na shemasi kanisani. Yule tajiri akaenda kanisani akasema, nataka mtu ambaye atakayenipa jicho.
Amen.
Nataka mtu atakayenipa jicho. Jamaa akatoka. Akasema atapewa shilingi ngapi? Akasema nitatoa pesa nyingi. Jamaa akasema hivi mchungaji, akaenda kwa mchungaji. Hivi mchungaji, nikichukua, si tutajenga kanisa kubwa na jina la Bwana litabarikiwa. Mchungaji akamwambia wewe mwenyewe jicho lako moja. Alikuwa na jicho moja lina alifanya kazi vizuri. Kwa alikuwa anaonea, anaona jicho moja. Akasema sasa ukitoa jicho utabaki na nini? Hakuna anayeweza kutoa. Acha mambo yako. Kama Mungu atatubariki atatubariki. Kumbe jamaa ameenda kumuuliza mchungaji hivyo. Ameshaandika ile form na akashaandika jina. Akaenda akatoa jicho. Akawa hana macho. Shemasi akawa amekaa nyuma. Shemasi amekaa nyuma. Baadaye kanisa likapata pesa nyingi.
Ndio. Amen.
Wakajenga majengo yasiyo ya kawaida.
Amen.
Jamaa atoa pesa nyingi. But what's this? In the history wakaja kufuatilia kilichotokea kwa yule mzee.
Ndio.
Kilichotokea kwa yule mzee, it is said katika mawaziri 9, katika matajiri 9 wakubwa South Korea, wale 9 wote, matajiri 9 wakubwa South Korea, wote wajukuu zake.
Ndio. Amen.
Ukiangalia katika cabinet ya mawaziri, sio chini ya 4 5 ni wajukuu zake, vitukuu zake. Ukiangalia watumishi, nisikilizi wewe. Ukitafuta mtumishi mkubwa, kuna namna moja au nyingine anahusiana na yeye, lakini alikufa maskini, alitoa jicho. Covenant.
Maagano.
Agano linaishi hata wakufa. Ndio maana watu walioingizwa kwenye maagano ya kichawi, hata walioagiza mwaka 1870. Agano linaishi mpaka leo. Vituku vitoto vimezaliwa tu jana, vinapambana na agano limeingizwa 1870. Power of covenants. Muulize mwenzako, una agano gani na Mungu?
Una agano gani na Mungu?
Mbona siwasikii leo?
Una agano gani na Mungu?
Je, uko tayari Mungu aweke agano na wewe?
Je, uko tayari Mungu aweke agano na wewe?
Au uko tayari kuweka agano na Mungu?
Au uko tayari kuweka agano na Mungu?
Anakwambiaje? Uko tayari?
Niko tayari.
Mungu atakujaribu. Lazima Mungu akujaribu. And he will ask you to give.
Atakwambia utolee.
Abraham akatoa. Mungu anamwambia, anatoa, anamwambia uzao wako utamiliki hapa. Afu aongei tena. Anaenda nyumbani kwa mke wake. Mke wangu, wow, my wife. Leo Mungu amesema na mimi tutapata. Ameniambia kabisa. Na kwenye ardhi hii, mnisikize. Na kwenye ardhi hii amesema tutaimiliki. Uzao wetu utaimiliki. Lakini anamwambia wataenda utumwani kwa miaka 400. Kwa hapo unajua kilichokuwa kinaendelea kwenye kichwa cha Abraham nini? Kati ya leo kesho, kwa maana yake mwakani tutakuwa na mtoto. Miaka 10 imepita. Niondoke kanisa hili amnisikilize. Hakuongea na wewe tangu unatoka.
Mpaka anakuja kuonyesha. Unaongea naye kuhusiana na swala la uzazi. Anakwambia sawa nitakupatia. Unatoka kwa furaha 10 years. Muujiza uliocheleweshwa.
Muujiza.
Kuna vitu I know in your life. Umekuwa ukimlilia Mungu sana. Na it looks like Mungu hakujibu. Leo nataka nikupe jibu. Kuwa mvumilivu, nisikilize mpaka mwisho.
Amen. Amen.
Nisikilize mpaka mwisho tu. Just listen me to the end. To me to the end. Another 10 years, umefika miaka 100. Unajua kinatokea nini? Ndo Mwanzo moja hiyo kumi na Mwanzo 16.
Ndio.
Ndo maandiko anasema Sara akatoka akamwambia, nisikilize bwana Abraham. Usitaki kuleta ujuaji, inawezekana huu Mungu unamsikia sio wa kweli. Au nisikilize, au nisikilize.
Aha.
Here. Do you know at times muujiza ama mpenyo unapocheleweshwa unapelekea sauti nyingine za karibu kuanza kuinuka kwenye maisha yako?
Aha.
Unaelewa hicho kitu?
Ndio.
Mungu, adui anaweza akainua hata watu wa karibu ndani yako waanza kusema, to speak a different thing apart from kile alichokuambia Mungu. Sauti nyingine zinaweza zikaanza kuinuka kwenye maisha yako. Sauti za wachungaji wako. Sema ehe. Sauti hizi hazitoki mbali. Nakwambia hivi, sauti hizi hazitoki mbali. Hazitoki Kigoma wala Marekani. Zinatoka hapa hapa Kibamba unapoishi. Zinatoka hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa. Mke wake mwenyewe akaingiwa na kitu kikamwambia, wewe usihangaike. Hebu unamwona huyu ajiri ni mtumishi mwema sana, hebu muingilie. Na Abraham naye tayari. Unajua it's a time ambayo Abraham yuko na mke wake. Anamwamini Mungu, lakini imani yake at another percentage inakuwa affected na mke wake. Narudia. Most of married people,
Watu wengi wenye ndoa,
the faith of one person can affect the other person.
imani ya mtu mmoja inaweza ikamwathiri imani ya mwingine.
Okay, nitawapatia mfano. Maandiko anasema hivi. Mtume Paulo anasema hivi, ikiwa katikati yenu kuna mtu ambaye ameolewa na mtu asiyeamini, si ndio? Ila ikatokea wakaamua kuishi pamoja, anasema je, wajuaje kupitia imani yake huyu huyu mwingine akabadilishwa kupitia yeye, si ndio? Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Petro anasemaje? Anasema enyi wanawake, hata mnaoishi na wanaume zenu wasiotii na wasiokuamini, akasema kutokana na mienendo yenu, sio kwa maneno yenu ya kwamba okokeni, ishini maisha matakatifu, sio anasema kutokana na mienendo yenu iliyo safi. Anasema je, waume zenu hawatotakaswa wala kuvutiwa kwenu kutokana na mienendo yenu? Kumbe partnership ina affect faith ya mwingine. So imani ya Abraham ndio anamwamini Mungu, but the faith of Abraham iko asilimia katika hatari kubwa ya kuwa affected na mke wake. Na ndio maana mke wake akimwambia ni rahisi kupokea, kwa sababu ni mtu ambaye ndio anayesimama naye, ndio anayepambana naye, ndio anayeomba naye. It can affect. Kwa mmoja akipigwa amepigwa wote. Mmoja akisimama imara wamesimama wote. Maandiko anasema heri wawili kuliko mmoja. Maana mmoja akianguka, mnisikilize. You are not listening to me. Sio tu hivyo, heri wawili sio lazima mke na mume. Hata ukapata watu ambao watakuwa wanasimama na wewe kwenye maisha yako, ambao watakuwa wanasimama naomba na wewe, ambao utawashauri, they will catch your hand, watakushika mkono. Ila tumezungukwa na watu wanafiki wengi sana. Wanasema kwa midomo yao tutakuombea, but they cannot pray for you. Jamani tunaomba, kuna magroup mimi nishaingia. I'm sorry to say this. Unashangaa wanasema mtu anapost jamani naomba, jamani pole tunakuambia. Yaani ni pole tunakuombea. Ndo message, lakini hakuna anayeomba hata mmoja. Filthy liars. A lot, jamani pole, Mungu akutunze. Hao wanasema Mungu akutunze, hao wanajua una shida. Hata 1000 ya maji washindwa kukupatia. Lakini wanasema Mungu akutunze. Akutunze nini? Go, toka na kutunze yako. Si mnanielewa? Partnership can affect your faith. Ndio maana lazima unavyoishi, angalia ni watu gani unaotembea nao. Mimi niko makini sana na watu ambao wanakuwa karibu yangu. I'm very sensitive. Because I understand. Aina ya watu naowaleta wana asilimia kubwa ya kuaffect imani yangu. Hasa ninapokuwa nawaamini. Kuna watu ukiwaamini sana wata affect imani yako vibaya mno. Kwa kuna watu wamerudi nyuma kwa sababu ya watu ambao wameambatana nao. Umeambatana na nani? Na kuuliza umeambatana na nani? Who is your colleague? Your colleague in faith.
Hallelujah.
Amen.
Sara anamwambia Abraham anafanya mistake ambayo ina cost generation. Abraham anafanya kosa, you are not here. Unajua nikwambie kitu kimoja. Abraham anafanya mistake inayo cost, lakini hiyo mistake inayotokea ni kwa sababu ya muujiza uliocheleweshwa. Kuna watu wameenda kwa waganga kwa sababu kuna vitu walikuwa wanavitegemea kutoka kwa Mungu, havikutokea. Sauti zikainuka kwa watu wao wa karibu, waendeni kwa mganga atawasaidia. Mnamnisikilizi? You're not listening to me. Kuna watu wamefanya mistake mbaya. Kuna watu kwenye ndoa zao wamezaa nje ya ndoa kwa sababu walikuwa wanategemea muujiza fulani, akaenda kufanya kitu kingine nje. Right now imekuwa ni mwiba unaomtesa maisha yake. It's become a pain. Unafahamu kuna miba fulani wachawi wanapendaga kuwachoma watu kwenye miguu. Mtu anakuwa hawezi kukanyaga chini. Hamnisikilizi. Naongea na upande huu. Nyinyi huku mnanisikiliza? Something you can do. Kuna kitu unaweza fanya kutokana na muujiza ulicheleweshwa. Kitu fulani uka compromise. Compromising ni nini? Ni kufanya kitu ili ufidie kwa haraka kile uhitaji wako. Ndio utapata kwa haraka, lakini kitakutesa maisha yako yote. Maisha yako yote utakuwa unalia kwa sababu ya hicho. Ulikifanya, si nitafanya tu hivi, kwani nini? Kwanza si ameniambia. Mwambie mwenzako baki kwenye kile alichokuambia Mungu.
Baki kwenye kile ambacho amekwambia Mungu.
Baki kwenye kile alichosema Mungu.
Baki kwenye kile alichokisema Mungu.
Usisikilize sauti tofauti na ya Mungu.
Usisikilize sauti tofauti na Mungu.
Are you here, church? Mko hapa kanisa? Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Mpaka hapo Sara naongea maneno hayo, wala Mungu akusikiliza emotions zake. Unajua Mungu asikilizi hisia zenu. Nasema hivi, unajua Mungu asikilizi hisia. God is not an emotion. Ukija kwa Mungu na hisia wala. Kuna watu wananaga kwa lugha au kuomba kwa hisia. Oh, yeah. Imekata hisia. Hisia. God is not an emotional man. Na watu wenye hisia tuwataki kwenye ufalme, kwa sababu ndio wanatufunguliaga milango ya mapepo kuja kutushambulia. Prayer warriors, mtu yote ambaye anaomba hataki kuwa na hisia. Sababu hisia ndio zinatumika na mapepo. Demons inflict your soul. Wanaichezea nafsi yako. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia, nikamwambia wewe, ikitokea mtu amekukasirisha, usijibu kwa hasira. Ukifanya kujibu tu kwa hasira, adui imeingia. Mapepo wanacheza na hisia zenu. A demon cannot touch your spirit. Roho yako adui hawezi kuishika. Adui anaweza kukuaffect nafsi yako na mwili wako. Mapepo yanakaa kwenye nafsi. Haya, sauti. Inua mkono wako juu, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kila sauti ya nyoka, inayonisemesha, ili nitoe kwenye bustani ya Eden, ili nitoe kwenye kusudi yangu, Nyamaza!
kila sauti ya nyoka inayonisemesha, ili nitoe kwenye bustani, ili nitoe kwenye kusudi. Nyamaza!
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 Sema kila sauti ya nyoka, inayosema na maisha yangu, ili kuua imani yangu, ili kuiua imani yangu, ninakunyamazisha kwa jina la Yesu.
kila sauti ya nyoka inayosema na maisha ili kuua imani Ili kuiua imani yangu. Ninakunyamazisha Kwa jina la Yesu.
Nyamaza!
Nyamaza.
Sauti ya nyoka, unayesema kinyume na familia yangu, nakunyamazisha leo kwa jina la Yesu.
Sauti ya nyoka unayesema kinyume na familia yangu, kunyamazisha leo Kwa jina la Yesu.
Sauti ya nyoka, unayesema kinyume na familia yangu, na kazi yangu, na utumishi wangu, leo nakunyamazisha.
Sauti ya nyoka unayesema kinyume familia yangu, na kazi yangu, na utumishi wangu, Leo nakunyamazisha.
Mtu mmoja piga makofi ama nyamazisha, nyamazisha. Rapa pa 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 pa.
Zoboto. Na nyamazisha kila sauti za nyoka.
Sema kila sauti ya nyoka.
Kila sauti ya nyoka.
Kila sauti ya nyoka.
Kila sauti ya nyoka.
Kila sauti za nyoka.
Kila sauti za nyoka.
Kila sauti zisizo za Mungu.
Kila sauti zisizo za Mungu.
Leo nazinyamazisha.
Leo nazinyamazisha.
Leo nazinyamazisha.
Leo nazinyamazisha.
Piga makofi, nyamazisha, nyamazisha, nyamazisha.
Rabazokoto rokozo rokoto rabatokoto arekazo rokoto rokozokoto arabakata zokoto rokozokoto arekazo rokoto rokozokoto aroko zoko rokozokoto koto aroko zokoto rokozokoto.
Hizo sauti leo zinyamaze.
Arabazo rokoto rokozokoto areka zokate.
Inua mkono wako juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Kila sauti, kila watu, waliopandwa walete taarifa ambazo zitaniondoa kwenye mapenzi ya Mungu.
kila sauti, La watu waliopandwa walete taarifa Ambazo zitaniondoa kwenye mapenzi ya Mungu.
Hao watu ninawanyamazisha huko waliko.
Hao watu nawanyamazisha huko walipo.
Ninawanyamazisha kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Nawanyamazisha Kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Keti. Piga Yesu makofi. Kwa nini muujiza ulicheleweshwa? Bado hatujajibu swali. We haven't answered yet the question. So now sauti zinaanza kuinuka. Abraham anafanya kosa la maisha yake. Kuna watu, kuna vitu mmevifanya mpaka leo imekuwa ni mwiba ambao unachoma maisha yenu. And you don't, hujui ni jinsi, na hakuna namna ya kurudi na kucorrect. Na unajua ni kwa nini? Na shetani huwa anasubirigi wakati fulani. Anasubiri huu wakati. Huyu mtu nimcheleweshe ili afanye kitu ambacho nitatumia kumtesa maisha yake yote. I have people who are close to me. There are things happened that are tormenting them till today
Kuna vitu vilitokea ambavyo vinawatesa mpaka leo,
because the enemy saw an opportunity.
kwa sababu adui aliona nafasi.
Aliona mlango, akautumia, akaingia. Right now Mungu akatusaidia, nasema. Na leo tunaenda kutoka. Kama sisi tuko chini ya damu ya Yesu, leo tunaenda kutoka. Na hayo masauti leo lazima yakae kimya. Hatujajibu swali. Kwa nini muujiza ulicheleweshwa? Baada ya hapo maandiko yanasema Hajiri akafanya nini? Akapata ujauzito. Akazaa mtoto anaitwa Ishmael. A baby boy was born.
Mtoto wa kiume alizaliwa.
Ishmael. Now the problem, shida na mbegu ya Abraham ni moja. Is a man of covenant.
Ni mtu wa agano.
Kwa chochote kitakachomhusu yeye kinapatake kwenye agano lake. Kazaliwa Ishmael. Uko tayari? I wish ningeenda deeper. A son is born, mtoto anazaliwa kutoka kwa mtu ambaye amebeba mbegu ambayo ameshaingizwa kwenye agano la urithi, the covenant of inheritance,
Agano la urithi,
la kumiliki. Hajiri na mtoto wake Ishmael walienda polini. Maandiko anasema Hajiri akamweka mtoto kule, yeye akajiweka huko ili wafe. Katoto kakalia, ng'ee. Malaika akaja kusikia. Yaani maombi ya mama alikuwa hayasikiwi na Mungu. Amnisikii nye. Mke wake naomba, mtoto, mama wa mtoto naomba Mungu asikii. Ila katoto kamfanya ng'ee. Mbingu, malaika akatumwa haraka, cha! Mwambie yule mama maji ile pale. Malaika kutumwa kwa sababu ya Hajiri. Alitumwa kwa sababu ya yule mtoto. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwanaume mmoja
Amen.
aliingia agano. Kwa sisi, kwa sababu ya lile agano, Mungu mtunza maagano.
Amen.
Lile agano haijalishi hata ameenda wapi, kwa sababu ya agano lishaingiwa. Ishmaeli hatokufa, ataishi, atamiliki, atafanikiwa. Jangwani pasipo na maji, maji yakaonekana jangwani. Unajua ni kwa nini? Sababu ya agano. Hata kama unaenda kanisani kwenu, try to understand that mchungaji wangu ana agano gani na Mungu? Kwa sababu huwezi ukapokea kutoka kwake kama mchungaji hana agano la kiroho. A spiritual covenant. Kwa hiyo ndio maana maisha yanakuwa ya kawaida. Even if you go to a pastor who has a covenant, ukienda kwa mchungaji mwenye agano, you partake, unapokea kwenye ile agano. Is a mystery. Kwa nini muujiza ulicheleweshwa?
Aha.
Watu wanasema mbona prophet ujibu? Ndio najibu sasa. Ishmaeli akazaliwa. Ishmaeli amezaliwa, yakatokea machaos nyumbani, matatizo yakatokea. Hajiri anamdharau nani? Sara.
Sara.
Alafu unajua nini? Sara akamwambia Abraham, Abraham, huyu mwanamke muondoe. Abraham akasema hapana. Abraham anaenda kuomba. Unajua Mungu anamwambiaje? Hamtaki kunisikia. Abraham, Mungu anamwambiaje Abraham? Msikilize mke wako. Yaani mke wangu ndo amesababisha tumefanya majanga haya. Si ndio? Alafu majanga haya yaliyotokea, sasa hivi kuna vita inayotokea nyumbani. Mwanangu ambaye nitegemea ndo atakuwa mrithi wangu Ishmaeli. Mke wangu anataka aondoke, na yule mwanamke Hajiri aondoke. Mimi ninakataa. Alafu Mungu anakuja sema, Abraham, msikilize mke wako. God like serious? Pale ambapo ndugu yako atakuwa amekukera, amekuumiza na amekufanyia mambo mabaya sana ambayo una uchungu naye, Mungu atakaombea, nenda kamuombe Lakini Mungu salinikosea yeye. Endelea kusema hivyo. Mungu salinikosea yeye, ndio alikukosea, lakini mimi ndo nimekwambia nenda kamuombe msamaha. I say, not you. Sio wewe, nimesema mimi. Mungu, huyu Mungu amenifanyia hivi, amefanya hivi, hapa tulipo ni kwa sababu yake, sijui na nini, ni na nini. Mungu anasema sasa nisikilize mimi Mungu, nenda kamsikilize mke wako na kamuombe msamaha. Narudia tena. Sara alifanya makosa. Amemuingiza Abraham tayari kwenye matatizo tayari nyumbani. Kadamnasi iko ndani ya nyumba. Alafu Mungu anamwambia Abraham, msikilize mkeo. Lakini sasa niwafukuze. Sikuna kadamnasi imeshatokea na aliyesababisha ni yeye. Lakini Mungu anasema naye kamsikiliza. Kuna watu hapa nawaambia kila siku, dealings za Mungu ni tofauti na za binadamu. Nakwambia kuna mtu alitaka kukuua. Ulimuona anataka kukuua na ukakimbia, na alikwambia atakuua na amefanya mambo mabaya kwenu, na Mungu atakwambia nenda kwa yule kamuombe msamaha. Na utapiga kelele, Mungu mimi sitaki, haiwezekani. No, I tell you, to journey with God, Kutembea na Mungu is not easy.
Kutembea na Mungu.
Niwafundisha mapenzi ya Mungu yanaumiza. The perfect will of God. Mapenzi timilifu ya Mungu yanaumiza. Ila ukitaka kuishi kwenye mapenzi ya kupendeza watu, ishi, utabaki hapo hapo. Ila ukitaka kiwango kingine, kuna gharama ya kulipa. I'm here to tell you the truth.
Ndio.
Watu mnataka mambo marahisi, mnataka vitu virahisi, mnataka vitu viende mwele. Nani mnataka nimemkasirikia atajijua siongea na mimi. Mungu anamwambia nenda. I tell you of my stories. That's how God deals with men. Hivi ndivyo Mungu anadili na watu. Story ya Stefano na Paulo niliwahadisia siku ile. Aliyesimamia Stefano apigwe mawe ni nani?
Paulo.
Nauliza tena. Aliyesimamia Stefano apigwe mawe ni nani?
Paulo.
Si Paulo au Sauli?
Ndio.
Haya, Stefano akaona mbingu zimefanya nini?
Zimefunguka.
Si ndio? Kwa aliyemuua Paulo, aliyemuua Stefano ni nani?
Ni Sauli, Paulo.
Si ndio? Paulo, tuseme ni Paulo, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Haya, Stefano kafa akaenda wapi?
Mbinguni.
Kaenda mbinguni. Sauli alipokufa alienda, Paulo alipokufa alienda wapi? Aliyempeleka mwenzake mbinguni ni nani? Paulo akwenda mbinguni, alienda mbinguni. Amen. Haya, aliyeuawa kwa kuonewa alienda mbinguni. Aliyeua naye alienda mbinguni. Wewe ni nani kwa kuiamua hatima ya mtu?
Aha.
Mtu ambaye unasema huyu hatakuja kuiona mbingu, I'm telling you utakutana naye mbinguni.
Aha.
Wiki unasema hiki kiazi hakiwezi kwenda mbinguni, sawa? Kwa kuwa wewe ndo Mungu. Sawa. Ingekuwa Mungu anatoka kijijini kwenu, sijui kama tungefika hapa. Yaani kuna watu ingekuwa Mungu anamiliki hivi, amnisikilize.
Aha.
Kuna watu wangekuwa wanamiliki Mungu hivi, sijui maisha yetu angekuwaje. Lakini kwa rehema zake Mungu, ndio maana tunaishi.
Amen. Amen.
Tunaishi kwa rehema zake.
Amen.
Tunaishi kwa neema. If it was not for his mercies, tusingekuwa hapa leo.
Kama isingekuwa rehema zake,
Yaani kuna watu wangekuwa shatuua, yaani wangetuua, wangetuua tena, yaani wangetuua, wangetufufua, wangetuua, wangetufufua. Unakufa, unafufuka, unakufa. If men were God.
Kama watu wangekuwa miungu.
Sasa kama mtu aliyemuua mwenzake akaenda zake mbinguni, aliyeuawa ameenda mbinguni, tena akapigwa mawe, mpaka maandiko yanasema mwana wa Mungu alikuwa amesimama, ameketi upande wa kuume wa Baba, akasimama. Ukisoma Biblia yako yote hakuna sehemu unaona Yesu amesimama isipokuwa wakati Stefano anapigwa mawe. Kasome Biblia yako. Stefano alipokuwa anapigwa mawe ndio Yesu, maandiko yanasema akasimama. Alafu baadaye wanakutana mimi, my brother Stefano, come here, nisamee Bwana, duniani nilikuua, nilikupiga mawe mpaka ukafa. Oh, asante, nilikuombea kwa Baba maana ulikuwa hujui litendalo, lakini neema ya ukweli na wokovu ikakujia. Oh my friend, come here my friend. Twende zetu kwa Mungu tukaketi upande wa Mungu, wa kuume wa Mungu. Back in heaven. Kwa nini muujiza ulikuwa unacheleweshwa? Nisikilize. Abraham, Mungu alichokuwa, can you take care of the kids please? Abraham, Mungu kuna kitu anataka kukijenga ndani yake. Nielewe. Kila wakati ambapo unaona kuna muujiza unacheleweshwa na Mungu anakuwa anaongea na wewe na Mungu akigusia hicho kitu, ni kwamba iko hivi. Njoo. Kaa hapa. Mungu amesha notice. Hello? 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 Funika macho yako.
Mtumishi wake kuna kitu anakitamani kutoka kwangu. For the case of Abraham, yeye alikuwa hana mtoto. Si ndio? Si ndio? Mungu ameshagundua kuna kitu ambacho kipo ambacho wewe unakitaka kutoka kwake. Sasa wewe unakitaka kile. Eh? Hello? Now what happened? What's this? What God does? Kwa sababu anajua unakitaka kile. Na yeye actually anachokitaka kutoka kwako sio kile. Kuna kingine kikubwa kipo kule mbele. Si unanielewa? Kwa ili wewe ufike kule na ukipata kile, amegundua wewe huna interest wa kile. Hauna interest wa ile ardhi niliyokupeleka. Wewe uko more interested na uzao wa mtoto. Si ndio? Kwa hiyo sasa anachofanya, kitakacho kupeleka kwa Mungu ni nini? Ni uzao. Si ndio Abraham? Hello? Mbona mnijibu sasa? Mmechoka? Kitakacho kupeleka kwa Mungu ni nini Abraham? Eh? Sasa Mungu anachofanya, ule uzao atakupa. Ila anachokufanya, anakudelay kwa sababu ndani yako anataka kuna vitu avijenge ambavyo vitakufaa wewe ufike pale. Kwa amegundua moyo wako uko pale. Kwa anachokifanya, kile kitu anakuwa anakisogeza mbele. Kwa mfano, kila mambo huyu anataka anasogea, fungua macho sasa. Basi hicho kitachukua muda mrefu. Okay. Let me do this. Come. Si unaona? Unaona Mungu anamwambia nitakupa uzao wako, uzao wako utarithi hapa, utazaa mtoto, alafu unaitana. Abraham anazidi, imani yake inazidi kutoa nguvu, anazidi kusogea. Kumbe Mungu anataka amtengeneze Abraham. Lengo la Mungu ni Abraham awe baba wa mataifa.
Amen.
So amegundua the only way ambavyo nampata Abraham kuna kitu anachokihitaji. Kwa hiyo kitu nikimpatia kwa haraka nitampoteza. Kwa hiyo nitakachofanya nitamsogeza. Si unanielewa?
Amen.
Ile delayment ama kule kucheleweshwa ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka usogee ufike. Nyo kama unataka kukichukua, kama unataka kukichukua. Ehe, njoo. Ehe, njoo chukua. Njoo. Njoo. Unakihangaikia? Mkihangaikia. Akifika katika destination point ambapo ni hapa. Si umenielewa? Hapa ndio Mungu anataka huyu awe.
Ndio.
Akifika hapa anampatia hiki. Lakini akishampatia hiki, huyu hapa anakuwa ameshakiona na kile ambacho Mungu anataka awe.
Amen.
So kule kucheleweshwa ambako kunatakiwa kunatokea pale ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu yuko interested kutengeneza ndani yako.
Amen.
Kwa mfano, kuna wengine kama kuna matatizo fulani msingeyapata, msingewahi kuja kuomba. Si ndio? Si ndio? Kwa if you never had the problem, you would have never come to pray.
Kama hukuwa na hilo tatizo, Usingekuja kuomba.
Kuna wengine amtoagi sadaka mpaka mpate mama vitu. Kuna watu hata kutoa mpaka mambo yamembana, bwana nikatoe sadaka. Mungu alafu mlivyo wajinga, kama nitumie hili neno. Ukitoka pale unasema Baba kumbuka sadaka yangu. Umekuja kuitoa sadaka wakati tayari mambo yako yameshaenda shagla bagala. Right now unaanza Baba kumbuka sadaka, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Mungu anakuminyia. Lengo lake ni nini? Amegundua aha, huyu moyo wake umefungamanishwa kwenye hichi. Kwa Mungu anachokifanya, anafanya vile ili akuvute moyo wako. Kwa he is more interested katika kile anachokufanya ndani yako. Right now Abraham ni mtu ambaye anamwamini Mungu 100%.
Amen.
He can never doubt God.
Hawezi akamtilia shaka Mungu.
Kwa sababu ashasafiri. Muujiza ulicheleweshwa kwa nini? Ili Mungu amtengeneza aupate moyo wa Abraham. Mungu anautaka moyo wako. Mwambie mwenzako Mungu anautaka moyo wako.
Mungu anautaka moyo wako.
Mioyo yenu imefungamanishwa kwenye vitu fulani. Mungu atawapatia. Lakini hicho kitu anachokitumia Mungu anakitumia ili kiwe sababu ya kukuvuta wewe kwake. Maandiko anasema heri wenye moyo safi maana hao nini?
Watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi maana nini?
Watamuona Mungu.
Moyo wako ukiwa mchafu huwezi kumuona nani?
Mungu.
You can never see God if your heart is unclean. Kwa Mungu anachokitafuta anatafuta moyo wako. Mwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie Mungu anautafuta moyo wako.
Mungu anautafuta moyo wako.
Mungu hana shida kukubariki.
Mungu hana shida kukubariki Wala kukupatia muujiza.
wala kukupatia muujiza. Ila anachokitaka moyo wako.
ila anachokitaka Ni moyo wako.
Na kuthibitisha hichi ninachowaambia, Mungu si alikuja kumpa Abraham mtoto. Unajua baadaye akamwambia, huyo mtoto nitolee. Unajua ni kwa nini? Au jaribu. Je, Abraham alichokuwa anakitaka si alikuwa anataka mtoto?
Ndio.
Sasa nimempa. Je, moyo wake bado upo kwa mtoto au upo kwangu?
Amen.
I don't know if you get me. Ndio maana akamwambia nitolee huyo mtoto. Abraham akamchukua kwenda kuangalia nyuma.
Sadaka baba, sadaka ya kafara ni nini? Bwana atajitwalia, twende. Kashafu. Gang, Batman mmoja anatembea hana mawazo. Twende mwanangu, twende, twende. Sadaka baba ni nini? Kuni ziko wapi? Tu Bwana atajitwalia. Mwana kondoo yupo, Bwana atajitwalia. Kwani tunaenda wapi? Twende mwanangu, twende, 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 twende. Mungu anaangalia akasema, huyu moyo wake nimeuona sasa.
Amen.
Haujafungwa tu kwenye kutaka uzao. Nimeona moyo wake upo kwangu mimi. Kwa kuwa moyo wake umeshakuwa kwangu mimi, ninaweza nikatimiza mapenzi yangu kupitia yeye hapa duniani. Ndio maana anaitwa baba wa imani.
Amen. Amen.
Nikuulize swali moja. Mungu akitaka kufanya kitu hapa duniani atautumia moyo wa nani hapa katika kanisa hili? Kwa anachoanza ni safari. Unataka hichi. Unataka hichi, anakivuta. He wants your heart.
Anataka moyo wako.
Alafu akikupatia atakujaribu. Atakwambia nitolee hicho nilichokupatia. Give me. Give it to me. Nipatie. Kwa nini? Anataka aone, je, moyo wako umehamia kule au bado uko pamoja na mimi? Daudi anasema Mungu anayekuja katika usiku wa manane na kuitazama mioyo ya wanadamu. Anaichunguza. Mungu nyinyi mnalala usiku. Niwaambie, can I tell you a secret?
Amen.
Wakati wa hatari kwenye maisha ya mwanadamu ni wakati anapoenda kulala. Mtu anayekuwa na mawazo mengi analala, anawaza mawazo mengi sana anapokuwa ameenda kulala usiku. Wakati mwingine kabla kulala anapata, kabla kulala hapati usingizi. Yaani anaenda kitandani saa 3, anakuja kulala saa 9. Muda wote mawazo yanazunguka. Alafu nyakati zile Mungu anashuka. Chui. Anakuja kuangalia moyo wake una nini? Umewaza nini? Moyo wake una kitu gani humo ndani? Nishakuwafundisha na nikiwa namalizia. Na wauliza swali. Hivi mnajua kuna mtu mmoja muongo kuliko shetani? Maandiko yanasema shetani ni baba wa uongo.
Amen.
Lakini kuna mtu ambaye ni muongo kuliko shetani. Maandiko yanasema hivi, moyo ni mdanganyifu kuliko kitu chochote. The heart is the deceptive thing around more than the devil.
Moyo
Kwa sababu shetani mwenyewe alidanganywa na moyo wake.
ndio.
Maandiko yanasema hivi, alisema moyoni mwake. Kwa shetani mwenyewe alidanganywa na moyo wake. You are not here, church. The devil himself was deceived by his heart. Shetani baba uongo. Alidanganywa na moyo, alisema moyoni. Si ndio nimesema maandiko hivyo? Si ndio?
Amen.
Kwa kati ya moyo na shetani, nani baba wa uongo wa ukweli? Wewe tukitaka kukujua, maneno yako, matendo yako, hatuwezi kuyaamini. Mungu anayechunguza moyo wako ndo anaujua wewe ni nani. Simama kwa miguu yako. I want us to pray. Valato jele katra hezo brahate kevetush. Ratos koprante zekula zekushapa ekola kwasevra taskija falatos. Inua mikono yako juu sana. Sema Ee Roho Mtakatifu.
E Roho Mtakatifu.
Sauti yako iko chini. Sema Ee Roho Mtakatifu.
E Roho Mtakatifu,
Niko tayari
niko tayari
kutembea katika safari
kutembea katika safari
ya kumjua Mungu.
ya kumjua Mungu, kutembea katika safari ya imani,
Kutembea katika safari ya imani. Kutembea katika safari ya imani.
kutembea katika safari ya imani.
Roho Mtakatifu, niwezeshe, nisaidie kufikia yale mapenzi ya Baba.
Roho Mtakatifu, niwezeshe, nisaidie kufikia yale mapenzi ya Baba,
Kufikia yale mapenzi ya Baba.
kufikia yale mapenzi ya Baba,
Kufikia yale mapenzi ya Bwana Yesu.
kufikia yale mapenzi ya Bwana Yesu.
Nimeenenda kwa namna,
Nimeenenda kwa namna,
kwa kufuata mapenzi yangu mimi,
kwa kufuata mapenzi yangu mimi,
kwa kufuata ninayoyataka,
kwa kufuata ninayoyataka,
kwa kufuata yanayonipendeza,
kwa kufuata ninayonipendeza,
kwa kufuata yanayonifurahisha.
kwa kufuata yanayonifurahisha.
Lakini sasa ninajuta.
Lakini sasa ninajuta.
Ninajutia maamuzi mengi niliyofanya.
Ninajutia maamuzi mengi niliyofanya.
Bwana Yesu, ninaomba unirehemu.
Bwana Yesu, ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Vitu vilikuja.
Vitu vilikuja.
Sauti yako ni chini. Sema vitu vilikuja.
Vitu vilikuja.
Vikanipa furaha ya muda mchache.
Vikanipa furaha ya muda mchache.
Lakini sasa Naugua.
Lakini sasa ninaugua.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako asubuhi hii ya leo na uniponye na uniokoe na uovu na uniokoe na mwovu.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako asubuhi ya leo na uniponye na uniokoe na uovu na uniokoe na mwovu.
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako na uniponye.
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako na uniponye.
Nyosha mkono wako na uniokoe.
Nyosha mkono wako na uniokoe.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako, niokoe nafsi yangu.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako, niokoe nafsi yangu.
Usiku kucha inaugua, niokoe nafsi yangu.
Usiku kucha inaugua, niokoe nafsi yangu.
Nyosha mkono wako, niokoe nafsi yangu.
Nyosha mkono wako, niokoe nafsi yangu.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako na uokoe maisha yangu, na uniponye na uniokoe.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako na uokoe maisha yangu, na uniponye na uniokoe.
Mwambie Bwana Yesu, nyosha mkono wako na uniponye na uniokoe. Piga makofi, omba. Clap your hands and pray. Let's go. Pata la bakuba raska pate.
Arabada zakada rabado jabado arokodo zokodo rokodo jabadokodo aroko zokodo rokodo arebadokodo jabadokodo.
Riaba baba kuta bala baba bara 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 shabala bala bala. My Father, my God, stretch forth your hand and deliver me.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako.
Stretch forth your hand and heal me.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako. Bwana Yesu, ukaniokoe.
Stretch forth your hand and deliver my life.
Bwana Yesu, ukatende muujiza katika maisha yangu.
Stretch forth your hand and deliver my life.
Nyosha mkono wako katika siku ya leo.
Stretch forth your hand and heal my sickness.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako. Bwana Yesu, nyosha mkono wako. Bwana Yesu, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako Bwana Yesu. Nyosha mkono wako Bwana Yesu. Ukaniokoe, ukaniokoe, ukanikomboe, ukatende katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nyosha mkono wako. Bwana Yesu, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako, ukayaguse maisha yangu katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako katika asubuhi ya leo, katika siku ya leo. Bwana Yesu, nyosha mkono wako ukapate kutenda. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako ukatende katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Sio ni mtu mmoja akifungua kinywa chake. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kama vile ulivyonyoosha mkono wako ukamwokoa Abraham kwenye majanga yaliyotokea kwenye familia yake
Kama vile ulivyonyoosha mkono wako ukamwokoa Abraham kwenye majanga yaliyotokea kwenye familia yake ya Hajiri.
ya Hajiri. Bwana Yesu, nyosha mkono wako leo tena na uiponye familia yangu.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako leo tena na uiponye familia yangu.
Uniponye kwa makosa niliyofanya.
Uniponye kwa makosa niliyofanya.
Uniponye kwa maamuzi niliyofanya.
Uniponye kwa maamuzi niliyofanya.
Nyosha mkono wako Bwana Yesu na uniponye.
Nyosha mkono wako Bwana Yesu. Uniponye.
Nyosha mkono wako na uniokoe.
Nyosha mkono wako na uniokoe.
Bila wewe Yesu siwezi.
Bila wewe Yesu siwezi.
Bwana Yesu, ponya nafsi yangu.
Bwana Yesu, ponya nafsi yangu.
Niokoe. Mtu mmoja mwambie Bwana Yesu, nyosha mkono.
Niokoe. Abazo rokoto zokoto roko zokoto rokoto koto.
Shabrata lamande gujas. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono utuponye, utuokoe. Roho Mtakatifu, karibu kwenye nyumba hii, ukatuponye na ukatuokoe. Ukatuponye na ukatuokoe. Weka mkono wako kifuani kwako. Let me pray for you. Weka mkono wako kifuani kwako. Weka mkono kifuani kwako. Bwana Yesu, watoto wako wakiwa wameungana nami katika imani, ninaomba ukanyoshe mkono wako na ukawaponye, ukawaokoe. Adui ametega mitego mingi ili kuwawinda, ili wanase. Bwana Yesu, leo nyosha mkono ukatuponye. Bwana Yesu, ukaponye ndoa zilizo na migogoro, ukaponye familia zilizo na kutokuelewana, ukaponye watu waliofanya makosa, waliofanya maamuzi ambayo yana cost maisha yao. Bwana Yesu, ukanyoshe mkono wako ukawaonyeshe njia ya kutoka, ukanyoshe mkono wako ukawaokoe. Kina cha maji ulichokizama ni kirefu sana, hawezi kutoka isipokuwa ukiwaokoa. Bwana Yesu, tumekuita leo, nyosha mkono wako ukatuponye, nyosha mkono wako utuokoe, ukaturudishe kwenye ile njia iliyotupasa kutembea, ukaturejeshee siku zile za furaha zilizoko kwenye maisha yetu, ukarejeshe amani ndani yetu.
Nyosha mkono wako ukatuponye. In Jesus name. Amen. Yule pale anaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Yes. Unaitwa Joshua?
Eh.
Unaitwa Joshua?
Joshua Omari.
Ah, umetokea wapi?
Nimetoka Kibamba hospitali.
Okay. Mimi naitwa Prophet Joshua. Mimi hapa naitwa Joshua. Kwa una jina kama langu. Tukiwa tunaomba hapa, nyosha mkono wako. Niliona malaika ametoka hapa nilipokuwa, amekuja imesimama nyuma yako.
Ndio.
Na Mungu akaniongoza nikuombee.
Amina.
Kwa sababu siku ya leo wewe ni miongoni mwa watu wa Mungu ananyosha mkono wao kuwaokoa.
Amina. Amen.
Mungu anakuokoa leo.
Amen.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho sitaongea vingi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho nakiona.
Amen.
Ambacho kipo ndani ya maisha yako.
Amen.
Naona kuna sehemu ulikuwa umenasa. Sitaenda ndani.
Amen.
Naongea juu.
Amen.
Umenasa. Lakini Mungu ananiambia ananyosha mkono wake, unaenda kutoka.
Amen. Amen. Amen.
Familia yako iko wapi?
Kibamba hospitali.
Okay. Mungu anaenda kunyosha mkono wake.
Amen.
Na anaiponya nyumba yako.
Amen.
Is a wisdom.
Amen.
Mungu ananyosha mkono wake, anaiponya nyumba yako na anakuponya na wewe.
Amen.
Kwa sababu gani nasema hivi? Malaika aliposimama nyuma yako, nikaona vazi.
Amen.
Na hili vazi ambalo nimeona ulikuwa umevalishwa hapa kwenye mkono wako kushoto, nilikuwa naona kama manyoya. Ishara ya manyoya is a sign of an altar. Ni ishara ya madhabahu ambayo inahusisha uchawi.
Amen.
Witchcraft.
Amen.
I see, I don't know kama ushakuwa connect na mtu kama mganga. But I saw kuna mtu ambaye I saw your name.
Amen.
Ikiwa kwenye madhabahu ya kiganga.
Amen.
I see kuna uchawi ukatupwa kama mshale kwako.
Amen.
Ninaona kuna wakati ulikuwa unaenda vizuri kwenye maisha yako.
Amen.
Ninaona vitu vikaanza kusambaratika.
Amen.
Vitu vikaanza kuparanganyika.
Amen.
Roho Mungu ananiambia leo amenyosha mkono kwako na amekuokoa na amekuponya.
Amen.
Hata afya yako itakaa sawa.
Amen.
Mungu anakuponya. Njoo nikuombee.
Amen.
Njoo nikuombee. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono uniponye. Inua mikono yako juu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akakuokoe na akakuponye. Wakati wako kufunguliwa ni sasa. Mahali ambapo ulinaswa na uchawi na nguvu za giza, Bwana Yesu akakuokoe na kukuponya. Popote ambapo jina lako limefichwa, hivyo viungo na vipasua sasa hivi na wasambaratisha wote wanaohangaika kukusambaratisha. Yeyote anayehusika kusambaratisha maisha yako, kazi yako, chochote, ninawasambaratisha. Nyosha mkono wako in Jesus name. Nenda urudi na ushuhuda. Ni dhahiri Roho Mtakatifu amekuhudumia na kusema na maisha yako. Unaweza ukawasiliana nasi pia ukajiungamanisha na ibada hii kwa sadaka yako kupitia nambari 0654 27 99 17. Unaweza ukatuma ujumbe kwa njia ya kawaida ama WhatsApp. Pia inapatikana mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Joshua Boneka, na Mungu akubariki sana.